Ni mgonjwa. Wewe ni nani hata Mungu akupatie nafasi tena magharibi ya leo kwa presence yake? C'est pourquoi ninakuwa nasikia huruma sana nikisikia wanapanga programu ya ibada na kuna mtu anachelewa sana. Jiuliza, huyu mtu anategemeaka nini kwa maisha yake? Kama atakuwa mlozi atakuwa nani? Kumbe wewe mwenyewe umepata neema na kibali kufika mahali hapa. Ninaweza penda tumpigie Bwana makofi kwanza, mpigie Bwana makofi. Maana usiku na pale maisha yako Mungu amekupenda sana, njoo uko hapa. Juu ya kukupenda kwa Mungu ndio maana anakufanya leo magharibi uwe hapa.
Yes.
Mungu akubariki kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu akubariki kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninakuja na kado juu ya vie yako, sema kado.
Kado.
Ninakuja na kitu juu ya maisha yako leo, sema kitu.
Kitu.
Ninakuja na envelope kwa maisha yako, sema envelope.
Envelope.
Ninakuja na maji kwako, sema tena maji.
Maji.
Asijasikia, sema maji.
Maji.
Ongea mara tena maji.
Maji.
Ninakuja na ufungulivu juu yako, sema tena ufungulivu.
Ufungulivu.
Kama kutakuwa mtu ataongea zaidi yangu ufungulivu, na Mungu afungue maisha yake magharibi ya leo. Kuna mtu amepokea ufungulivu magharibi ya leo. Kama itakuwa ni wewe, basi upatie Bwana makofi. Kama itakuwa ni wewe, upatie Bwana makofi. Kama itakuwa ni wewe, upatie Bwana makofi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe tena sana. Watu waliongali wima, ninakuja kutangazia neno. Neno limesema, sema nyao ya miguu yangu.
Nyao ya miguu yangu.
Kama utaongea na mimi vizuri, sema nyao ya miguu yangu.
Nyao ya miguu.
Kuna yule ataongea vizuri aseme nyao ya miguu yangu.
Nyao ya miguu yangu.
Asijasikia mtu anasema, nasikia watu kama uko na ogopa ogopa, ningependa ongea na mimi, sema nyao ya miguu yangu.
Nyao ya miguu yangu.
Nimeona Mama Apostle ndio ameongea vizuri wakati yako naongea na ametingiza miguu, kumbe nilifikiri nyao ya miguu iko kukichwa, kumbe iko chini ya miguu mama. Na yule iko ndio chini ya miguu, nasema upande wa nyao ya miguu yangu.
Nyao ya miguu yangu.
Kama mtu angejua nyayo ya miguu asingenyamaza kimya. Utauliza dadi, utauliza babu, sababu gani aje kuongea juu ya nyayo ya miguu yangu? Hakuna siri chini ya nyayo ya miguu yako.
Yes.
Kuna siri chini ya nyayo ya miguu yako magharibi ya leo. Sizungumzi juu ya macho yako, sizungumzi juu ya midomo, sizungumzi juu ya mikono, lakini nakuja zungumza juu ya nyayo ya miguu.
Yes.
Mungu akubariki kwa jina la Yesu.
Avance.
Amen.
Amen.
Nisome kitabu ya Yoshua sura 1 aya yake ya 3. Hiyo itakuwa ni somo letu la msingi ambayo tumeanzia nalo leo.
Yoshua sura 1 mstari wa 3.
Ndio.
Ninasoma kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Yes.
Ninasoma kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Kila mahali miguu yenu itakapokanyaga,
Kila mahali, kila mahali miguu yenu itakapokanyaga,
nimekwisha kuwapa ninyi,
nimekwisha kuwapatia ninyi, sawa sawa na agano ambayo niliagana na Musa.
sawa sawa nilivyomwambia Musa. Amen.
Mpatie Bwana makofi na ukae chini please.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Mon prophète des nations, nibebe Biblia baba. Niongee hata kidogo tu juu ya tende. Mungu akusaidie sana. Nimesikia Apotre Fire amesema kama kuna dada ambaye nilikuwa ninamwagiza hapa ya kwamba nitakapoenda nikirudia nisimkute tena na mwili ule mwenyewe iko nao. Nitakaporudia nimkute tayari Mungu amempatia mwili mwingine. Ilikuwa ni mlashi nimkuta hapa alikuwa saa 1. Mimi nashangaa mimi namkuta anakuwa saa 8.
Amen.
Haki ya Mungu. Mama hapana. Ni maneno ya unabii ilipenda itimilike, lakini nyuma ya ile kuko vitu vikubwa zaidi paraporo ya vile tuliongea mbele. Wala vile benye uliona bebe itakia nyuma ni vikubwa zaidi paraporo ya vile. Na njoo haitakuwa tu yeye na yule bebe ameparticipe mkutano ya leo. Ninahitaji pia mwingine Mungu amfanye zaidi ya kawaida.
Amen.
Mwanzo sura 3:14-15. Mwanzo. Hapo ndio unasikia kasauti kanaanza kuelewa. Kanakuwa kanafubana.
Nakuita
Vraiment merci beaucoup.
Ndio mzee atuyui.
Ninasoma kitabu ya Mwanzo sura ngapi?
Ndio. 3:14-15.
Mwanzo sura 3 mstari wa 14 na 15.
Ndio. Na 5.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu
Bwana Mungu akamwambia nyoka,
Kwa sababu umefanya maneno haya,
Kwa sababu umefanya maneno haya, umelaaniwa kuliko nyama zote
umelaaniwa kuliko nyama zote na kuliko kila nyama wa mwitu.
Na kuliko kila nyama ya mwitu.
Juu ya tumbo lako utakwenda,
Juu ya tumbo lako utatambaa, na udongo utaukula kwa kinywa chako, na nitatia uadui katikati yako na mwanamke,
na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Na nitatia uadui katikati yako na mwanamke, na katikati ya uzao wako na uzao wake, Ataponda kichwa chako.
katikati ya uzao wako na uzao wake. Asema mwanamke ataponda kichwa cha nyoka. Ni Mungu.